Anthony Werunga mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kufika nyumbani mwendo wa saa 2 jioni na baada ya chakula aliitisha stakabadhi za shamba kutoka kwa mkewe bila mafanikio, kwani mkewe alisema kwamba alikuwa amezichoma na Anthony akaamua kwenda kulala. Hata hivyo aligutuka kutoka usingizini kutokana na moto uliokuwa ukiwaka katika sehemu zake za siri.
Fika saa 9 ya usiku, niliona katika sehemu zangu za siri niko naungua. Kupiga nduru kuita mke wangu akuje anisaidie, sikumuona.
Anthony sasa anasema kwamba liwe liwalo hawezi kurudiana na mkewe kwani amemharibia maisha yake.
Huyu hata nikipona sasa ni kama amenimaliza sasa. Hata akirudi yeye mwenyewe atarudi wapi akiona?
Aidha, kakake Anthony amesema kwamba sio mara ya kwanza kwa mke wa nduguye kufanya kitendo kama hicho na kwamba wawili hao wamekuwa na mizozo ya kinyumbani mara kwa mara na kila wakati wamependelea kutatua wenyewe kwa wenyewe.
Si mara ya kwanza yeye kuchoma vitu kwa nyumba. Kwa mara kadhaa amechoma nguo za ndugu yangu zote, amechoma pia malazi.
Lakini hawa watoto wa digital hawa ndio naona wanafanya visanga visanga ya kupasua magari, ya kufanya nini, ya kukunywa sumu. Hata juzi nimekuwa hapa na dada yangu tena mwingine.
Babake Anthony sasa anataka tambiko kufanywa kulingana na mila na desturi ya Kiluhya ili kutakasa familia hiyo. Melita Oletenges, Citizen Nipashe.